So dakta mtazamaji popote ulipo, shukran za dhati sana wewe mtazamaji kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu tena kwa awamu hii ya mazungumzo ya moja kwa moja, ambapo siku hii ya leo tutakuwa na mahojiano kabambe ambayo tutakuwa tunaangazia swala nzima la nyumba za gharama nafuu. Kutusaidia kudadafua swala hilo kwa kina ni Gertrude Musuruve ambaye pia alikuwa seneta mteule na sasa hivi yeye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta ama ukipenda JKUAT. Atakuwa anatusaidia tu kufafanua zaidi na kupanua ili kutusaidia tuelewe kwa kina. Mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBCchannel1, kule mtandao wa X ni @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Daktari Gertrude Musuruve, na kukaribisha sana katika studio zetu tena. Najua wewe si mgeni hapa, karibu sana.
Asante sana Khalid.
Moja kwa moja nataka tuingilie mdahalo kuhusiana na nyumba za gharama nafuu. Tangu mchakato huu nzima wa ama mradi huu nzima ulipoanza na tangu kusainiwa ikakuwa sheria, je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na zile mchakato nzima na swala hili venye ilikuwa imeendelea, kwa mtazamo wako tu?
Asante Khalid. Nikizungumzia mtazamo wangu, kuna vile ningependa kuangalia kikatiba na kuna vile ningependa pia kuchambua yale niliona yakiendelea. Sasa sijui wataka.
Anza na ile kuchambua na maono yako kuhusiana na mchakato nzima.
Asante.
Naam.
Wakati nilikuwa natazama katika runinga tarehe 19 wakati wa kuweka sahihi kwa hii bill ya housing, ningependa kusema Khalid, mimi kama msomi na mimi kama msomi wa communication, kuna mambo mengi sana niliona yale naweza chambua ili Wakenya waweze kuona yale mimi niliona.
Naam.
Kwanza niliona kitu ya kwanza nilimtazama rais mwenyewe wakati huo, wakati wa uzinduzi, mavazi yake ilizungumzia mengi sana bila hata maneno kusemwa. Unajua kuna ile tunakuwa na maneno ya kuzungumza, yale mtu anasema unayasikia, lakini pia kuna yale maneno unaona kwa mtu mwenyewe, vile mwenyewe mtu amejieka, matendo yale anatenda na yanasema mengi sana.
Naam. Naam.
Na kwa lugha ya Kimombo tunasema non-verbal communication. Wakati mwingi ukitaka kujua ukweli wa mambo, angalia yale mtu anazungumza, ulinganishe na hiyo non-verbal communication ili uweze kupata mambo yote sawasawa. Na niliona rais hiyo wakati kama amevalia nguo za kazi, kama amevalia nguo za kazi kusema ya kwamba hii mambo ya housing, huyu ni mtoto wake, na sababu ni mtoto wake, anataka kumlea, kumkuza, naona ya kwamba amekuwa mkubwa.
Naam. Naam.
Kwanza nikiangalia mavazi yake, alikuwa amevalia hiyo helmet, uliona eh?
Naam.
Helmet kuonyesha kwamba yuko tayari kufanya kazi ya ujenzi. Na ungeangalia hata shati yake haikuwa shati ile anaenda ofisini, la asha, alikuwa kazini, ya kwamba alikuwa amekunja mkono mpaka hapa, yuko kazini.
Amekunja mkono. Naam.
Na akavaa ile inaitwa reflector. Na ungeangalia hata kiatu chake alivaa zile gumboots. Na sasa hata mavazi yenyewe inatuonyesha yuko tayari kufanya kazi na anawajibika mwenyewe. Na wakati niliona pia ikiwekwa ile seal, niliona mwenyewe akisema nataka kuwajibika, nione ya kwamba inafanywa seal.
Naam.
Kwa hivyo yeye pia alijiunga na wale walikuwa wanaweka seal. Sijui kama uliona mambo hayo ya?
Naam, naam. Kabisa.
Niliona mambo hayo akiweka seal na wengine kuonyesha ya kwamba huyu ni mtoto wangu, ninawajibika, na vile ninawajibika nina maono, na hayo maono lazima niyatimize. Kwa hivyo ukiangalia vile rais alijiweka mwenyewe, kuna mambo mengi sana yale tunaona ya kwamba ana maono sababu ya hii mambo ya housing. Sio mambo aliamka siku moja akaamua nataka kuanza housing. Ni mambo alianza kutoka kitambo sana, akakuwa na hayo maono, aka internalize na akaamua Hivi ndio tutaenda. Na ningependa kusema kwamba kuna ile inaitwa nadharia ya chini juu.
Naam.
Kwa Kiingereza unaweza sema theory of bottom up approach. Na tukiangalia Daktari Ruto mwenyewe akiwa mwanzilishi ya nadharia ya chini juu, na najua wasomi watamwandika kuwa proponent of the theories of bottom up theory katika hii nchi, sababu ameiweka kiwaziwazi ya kwamba yeye ndio mwanzilishi wa hiyo nadharia ya chini kwenda juu.
Chini juu, naam.
Kwa mavazi yake aliweza kufunika ile pengo, ile pengo iko ya mimi ni rais na nyinyi ni wananchi. Kwa hivyo kwa mavazi yake alikuwa sawasawa na wengine, alijilinganisha na wengine, na ndio kwa maana uliona kwamba hiyo wakati ukichambua yale yalitokea hapo, hata wakati alikuwa na hoji wale walikuwa hapo hawakumuona kama rais, walimuona kama mmoja wao, sababu wakiangalia mavazi, amevaa mavazi kama yao, akiangalia hata mazungumzo, alishuka chini na akafika kwa kiwango yao.
Anajilinganisha na wao wale wako chini. Naam.
Na tunasema kwa communication ya kwamba hiyo ni important sana, ya kwamba wakati unazungumza na mtu na unataka awe mwepesi kusema yale yako ndani yake, lazima ujiweke kwa level yake.
Naam.
Na ukijiweka kwa level yake, sasa hiyo mambo ya ubabe, mimi ni rais, unajua mimi ni rais na nyinyi ni wananchi, hiyo inaisha.
Naam.
Kwa hivyo hiyo aliiondoa kwa mavazi yake.
Kabisa.
Na ningependa kusema hata nikichambua yale yaliyotokea hiyo wakati, niliona akikuja chini kuleta wale walihojiwa. Na Jafeth, tukianza pia na mimi kama mlemavu siwezi kosa kuzungumzia mambo ya walemavu.
Naam.
Hata kama siko bunge, mimi ni mlemavu na hilo ni jambo siwezi ondoa kwa maisha yangu. Kwa maisha yale Mungu amenipatia humu duniani, mimi ni mlemavu na nashukuru, na nitazungumzia mambo ya ulemavu kila wakati.
Naam. Naam. Kabisa.
Na niliona akianza
Naam. Swala hilo la ulemavu na pia jinsi mradi huu utasaidia ulemavu tutakuja hapo baadaye. Nataka tu tulegeze kamba kidogo. Mdahalo huu kuhusiana na nyumba hizi za gharama nafuu umezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya kutoka tabaka tofauti. Wewe wakielezea kutoridhishwa na hatua hii, wengine wakionekana kupongeza hatua hii. Ni maoni gani kuhusiana na hili ambao utasema ama kuhusiana na swala hili watu ambao wanazungumzia, wengine wanasema mradi huu unafaa na umekuja wakati mwafaka, wengine wakisema la sivyo.
kuna watu wanazungumzia kitofauti tofauti, lakini ningependa kuambia kama msomi Khalid na kiwaziwazi ya kwamba wale wanasimamia mambo hayo hawajajua kabisa ile maono ya mwanzilishi wa bottom up approach kuhusu vile anataka kuhusu mambo ya housing and affordable housing.
Naam. Naam.
Wakati nilikuwa namsikiza rais na nikamsikiza vile alikuwa anazungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wale alikuwa na interview, ndio nilianza kujua kumbe hii ndio mwelekeo, ndio nilianza kujua oh, kumbe ni ndio mwelekeo rais anachukua. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hata wale wako hapo, hata mawaziri inatakana walielewe kabisa hii theory ya bottom up approach because hawajaielewa vizuri. Wakielewa vizuri na waeleze vile rais alieleza tarehe 19, then watu wataridhika.
Naam.
Ningependa kusema Jafeth, hata jana nilimsikiza rais mwenyewe akiwa na rais wa kaunti ya Nairobi, Sakaja, wakizungumzia mambo haya, na nilimsikia Governor Sakaja mwenyewe akisema hakuna mtu ataumia sababu ya housing, na alikuwa anazungumzia sababu ya wale watu wako government quarters.
Naam. Sakaja, governor
Kulikuwa na ile uoga ya kwamba hii housing project ikianza watatolewa kwenye nyumba na watakosa, lakini jana niliona mambo hayo Governor Sakaja akizungumzia ya kwamba hao walikuwa wanalipwa kuanzia mwanzo.
Kuna wale kabisa. Naam.
Kwa hivyo yale itatendeka, watatafutiwa mahali pale wataishi kwa miaka 2, na rais mwenyewe alisema kwamba watalipiwa hiyo rent for 2 years.
Naam.
Baada ya 2 years bas watarudishwa kwenye nyumba zao na hawatalipia. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba Wakenya hawajaelewa hiyo concept vizuri, sababu wakielewa hiyo concept vizuri then Watakuwa positive kuhusu mambo ya housing. Na vile vile rais alizungumza jana na Sakaja, ningependa mambo hayo na pia yafanyike Kibera, ya kwamba ukiangalia watu wa Kibera kuna wale wako na makaratasi kutoka kitambo, wale babu zao waliishi hapo, watoto wao waliishi hapo, hawana nyumbani, ni hapo tu Kibera. Sasa kama wanaweza chukua hii concept rais alikuwa anazungumzia jana pamoja na Governor Sakaja, ya kwamba hata hao wako Kibera watatolewa wawekwe mahali fulani wakati nyumba zimetengenezwa, wale wako na makaratasi wapewe nyumba. Hiyo itakuwa vizuri sana, sababu kuna nyumba zile ni za kitambo na zinahitaji marekebisho.
Kweli.
Nyumba kama za Shauri Moyo, nyumba kama kuna estates nyingi, lakini wakichukua hiyo approach then watu wataelewa kwamba oh, kumbe wanatuazia mema. So ningependa kusema kwamba hii concept bado wale wanafuatilia mambo ya rais inatakana waielewe vizuri.
Naam.
Wakielewa vizuri na waambie Wakenya, Wakenya wataipokea kwa uzuri. Hata nasema marais kwa kaunti zingine inatakana waelewe hiyo concept ili waelezee watu ya kwamba ukitengenezewa nyumba, ardhi yako ikichukuliwa, wewe mwenyewe utapewa nyumba. Ningependa kusema Khalid, kuna mashirika kama ya Kichina inafanya namna hiyo, ya kwamba kuna mashirika ya Kichina ile wanafanya, mnaweza kuingia mazungumzo nao na wanasema ya kwamba tupatie ardhi yako, kama for example ni eka 1, wanatengeneza kwa pesa yao, kisha wanakuambia 30% of the houses zitakuwa zako.
Naam.
Kuna ushirika kama hiyo.
Naam.
Sasa ningependa kusema kwamba hii mambo ya housing ichukua hiyo approach ya kwamba wewe uko na ardhi na wewe umekuwa hapa miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo tukichukua hii ardhi yako tutahakikisha ya kwamba wewe umepewa nyumba pia umefaidika.
Nyumba, naam.
Ikikuwa hiyo approach, Wakenya wataelewa na watasema ya kwamba tumeelewa mwelekeo wa rais. Sababu nasema ya kwamba huyu mwanzilishi wa hili jambo la theory ya bottom up approach, Dr.
Bottom up.
Ruto, yeye mwenyewe anaielewa, na ukisikia mwenyewe akizungumza unaona ya kwamba anajua nini anasema, lakini inatakana wale wamemzunguka pia waweze kuielewa kutoka kwa mdomo wake na vision yake waweze kuipata ili waweze kuelezea Wakenya.
Naam.
Wakielezea Wakenya watajua ya kwamba haya mambo haya kumbe ni ya kuboresha Wakenya.
Naam.
Na mbona anasema inatakana wajue? Inatakana wajue ili marais wakienda kwa kaunti zao wafanye vivyo hivyo rais mkuu anafanya, ya kwamba wakienda kwa kaunti zao wakiamua ya kwamba kuna ardhi fulani wanachukua, kama sio ardhi ya serikali na ni ya kibinafsi, wajue ya kwamba watazungumza na huyo mtu kwa hiyo ardhi yake ya kibinafsi, na ajue ya kwamba atafaidika kwa njia moja mbili.
Naam.
Kukiwa na mwelekeo kama huo itakuwa vizuri sana, watu waelewe vizuri na wafahamu sababu Khalid, ningependa kusema ya kwamba hiyo wakati, hata wakati yule mlemavu alikuwa anahojiwa na rais huyu wa Soweto Jafet, nakumbuka ya kwamba rais alimuuliza ni mikakati ipi umefanya kumiliki nyumba.
Kabisa. Naam, watu waelewe vizuri na wafahamu. Naam. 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 Naam, naam.
Na mimi kama mlemavu nilikuwa nasikiza sana nisikie huyu mlemavu mwenzangu anasema nini, anajibu nini.
Atajibu nini? Naam.
Lakini kwa majibu yake na matamshi yake niliona ya kwamba walemavu hawajaelewa mambo haya. Sababu huyo Jafeth huyu alikuwa anatoka Soweto, amepewa kazi ya kupika chakula.
Soweto, naam.
Na nikasema hongera ya kwamba walemavu wamepewa kazi ya kupika chakula, sababu kukiwa na government tenders, wakati nyingi hata ukiangalia many organizations utapata kwamba tenders zile walemavu huwa wanapewa ni kuleta office pins, kuleta makaratasi, kuleta pencils na kalamu.
Yeah, naam.
Unaona kazi kama hizo. Lakini kama ni kazi ya kupika, kila mwanadamu anahitaji kupika, kukula.
Kabisa.
Na kama uko kwa kazi ya mjengo utahitaji kukula. Kwa hivyo hii kazi wanapewa hii ya kina Jafeth ya kupika, hiyo ni kazi bora. Lakini Jafeth mwenyewe hajaelewa ya kwamba anastahili pia kunufaika kwa hii mambo ya housing.
Gharama, hii nyumba ya gharama nafuu, naam.
Na inatakana wafunzwe. Sababu inaweza kuwa kitu ya uchungu wa Khalid ya kwamba wewe unafanya mahali unapeana chakula wakati watu wanamiliki nyumba, hata haukuwa na mawazo ya kuanza kuweka pesa, ya kuanza kusave kwa hii housing.
Naam.
Kwa hivyo inastahili walemavu waweze kuhusishwa, walemavu waweze kuelimishwa, na hata hao wajumbe Wako katika Senate, wako katika National Assembly.
Naam.
Inatakana waelewe kabisa rais anasema nini. Wakati wanaenda kwa mikutano ya walemavu wawaelezee, hey, mnajua hii mradi tunaweza faidika. Inatakana ukitaka kurejista unafanya star hash nini na ujirejista na ufanye nini. Inatakana waelimishwe, sababu hao hawajaelimishwa. Na ningependa kusema kwamba kama walemavu hawajaelimishwa, hakuna wakati watatoka kwa umaskini.
Naam.
Watatengeneza nyumba, watu wengine wataishi ndani, lakini wao hao hawataishi ndani sababu hawakujua. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hata kama rais anauliza, na nilipenda ya kwamba alikuwa anauliza wale walikuwa hapo, mnaona tufanye nini kuboresha hii kazi? Mnaona turekebishe wapi? Mambo hayo nadhani maswali hayo ni mazuri, lakini inastahili wale wanasimamia vikundi kama hivyo, vikundi vya wamama, vikundi vya walemavu, vikundi vya vijana pia waweze kuelimisha vijana, sababu hii mradi inasema ya kwamba bora uko over 18 years na uko na identity card, unaweza kuwa na nyumba, ya kwamba nyumba moja kwa Mkenya mmoja.
Naam.
Sasa hiyo ndio initiative, one house one Kenyan. Lakini kuna wengi hawajaielewa. Utapata kwamba wakati hizo nyumba zitakuwa zimetengenezwa zimeisha, utapata kuna youths wengi watakuwa hawajafaidika, kutakuwa na walemavu hawajafaidika, wamama hawajafaidika, sababu hawajajua hii concept. Na ningependa kusema kwamba
Naam. Naam, umeongelea swala la kufahamishwa na wao kuambiwa ni nini hasa mradi huu unapaswa kufanyika ama watanufaika na hiyo. Nataka nikuulize swali moja ambapo wewe ukiwa miongoni mwa akina mama wanaoishi na ulemavu ama wanawake, je, wale wanawake ambao walio na mapato ya chini na pia ni walemavu, unahisi pia watazingatia muundo wa nyumba hizo ambao kwa kuwa itakuwa rahisi kwa kutumiwa kwa wale ambao wako na ulemavu?
Yale nimesema Khalid, ya kwamba walemavu kama ni mama ama kama ni mme, inatakana kwanza waelewe hii theory ya bottom up, waelewe hii concept ya kwamba nyumba hizo ni za kuwanufaisha. Na wamesema ya kwamba sio lazima upeane deposit, bora umeingia hiyo inaitwa namna gani hiyo, ufinye hiyo star ufinye hiyo star 383 hash, ujiandikishe kama Mkenya na ulipe 200.
Naam.
Ukishalipa 200 utakuwa unapeana hapo deposit chochote tu, pesa yote.
Naam.
Kumaanisha hata wewe ukiwa mama mboga, tuseme for example umejiandikisha na ama ukiwa mlemavu pia. Kuna walemavu wengi pia utapata pia kazi yao ni omba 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 omba.
Kweli.
Naomba msamaha kwa Wakenya nikisema hivyo. Kuna walemavu wengine wanaomba hata unapata hata kwa siku wameomba wamefikisha 1000 ama 500.
Naam.
Wakielimishwa waweze kujua mambo kama haya, hao walemavu wanaweza jiandikisha, alafu ile pesa wanapata wanatuma hapo, wanatuma hapo, baadaye mwishowe watamiliki nyumba.
Kweli.
Hali ningependa kuambia kwamba kuna walemavu wamewekwa kwa vyumba vyumba hata huko Kariobangi, na wanaenda kuombaomba town, jioni wakienda wanarudi kwa hizo vyumba vyao, bora wapate mahali pa kulala.
Kabisa.
Lakini wakielimishwa waambiwa kwamba unaweza miliki nyumba, unaweza kuwa na nyumba yako na utaweza ishi kama watu wengine. Wakielimishwa na wapate hii mambo vizuri, inaweza kuwa vizuri. Wamama pia inatakana waelimishwe. Utapata kwamba kuna wamama pia wanauza mboga, lakini hawajapata hii concept vizuri. Kwa hivyo watapitwa na wakati. Kuna wakati watapitwa na wakati ya kwamba unaona wakati project inaanza watu hawajaielewa, utapata wale wameielewa wanaenda haraka sana, wanaingia kwenye hiyo project.
Naam. Kabisa.
Na wakati mazao inakuja unapata wale wangenufaika hawakujiandikisha. Kwa hivyo inakuwa imeenda hivyo. So ningependa kusema ya kwamba kuna sababu ya kuelimisha watu. Mbona nasema kuna sababu ya kuelimisha watu? Nasema hivyo sababu hii imekuwa sasa ni sheria. Na wakati kitu imekuwa sheria, ni lazima sheria ifuatwe. Na ukiangalia hata kifungu cha pili cha constitution, ukiangalia kifungu cha pili cha constitution ibara ya kwanza inasema waziwazi ya kwamba kuna ile ukuu wa katiba.
Naam.
Na ukuu wa katiba inamaanisha kwamba lazima katiba iweze kuzingatiwa. Na inamaanisha ya kwamba lazima kuwa na uhalali wa katiba, na kuwa na uhalali wa katiba lazima kuzingatia. Kwa hivyo ukiangalia hata hii mambo ya housing iko ndani ya katiba. Iko ndani ya katiba sababu ukifungua hata kifungu cha 43 Na uangalie ile ibara ya kwanza ba, utapata inazungumzia mambo ya housing, inasema ya kwamba ni haki ya kila Mkenya. Haiombi ruhusa, inasema ya kwamba ni haki ya kila Mkenya kuishi kwa nyumba bora, hiyo iko na siwa bora, matumizi bora, hiyo iko kwa katiba.
Ni haki ya kila Mkenya. Yeah, kila Mkenya. Naam.
Kwa hiyo ningependa kusema kwamba kama iko kwa katiba tayari imekuwa sheria, na hata kama iko kwa katiba, katiba inaleta sheria, na hizo sheria umeona wajumbe tayari wameweka sahihi.
Naam.
Wajumbe katika National Assembly, wajumbe katika Senate wameweza kukubali na imekuwa sheria. Sasa kama wamekubali imekuwa sheria, itakuwa vigumu sana kusema watapinduka sheria, sababu constitution inasema waziwazi ya kwamba lazima sheria za katiba ziweze kufuatwa fuatwa mpaka mwisho.
Naam. 100%.
Yes.
Naam, mradi wa nyumba za bei nafuu hususan ulikuwa umekusudia kutoa nafasi za ajira kwa vijana. Je, unahisi watu walio na ulemavu watashirikishwa vipi katika mchakato huu ili wao pia wanufaike na hizi nafasi za ajira ambazo zinatokea kutoka kwa mchakato huu ama mradi huu wa nyumba za gharama nafuu?
Asante kwa hilo swali. Sababu nilikuwa nawaza tu kama mlemavu ya kwamba wakati nilisikiza Jafeth akizungumza na rais, akizungumzia ya kwamba Jafeth kutoka Soweto ya kwamba kikundi chake kimenufaika ili watakuwa wanapeana chakula na supply chakula.
Naam.
Mambo yale yalinikujia, nilisema kwamba huyu ni Jafeth anaishi katika kaunti ya Nairobi.
Naam.
Na wale wanaishi kaunti zingine mbali na Nairobi. Kuna wale walemavu wanaishi Narok, kuna wale wanaishi Nakuru, kuna wale wanaishi Kakamega na kwengineko.
Naam.
Hao watahusishwa namna gani? Sababu hata kama kuna hii mradi, kuna hiyo local content bill ile ilipitishwa katika bunge ya kwamba kukiwa na mradi mahali fulani, wale wa hapo fulani mahali hapo, wale wanaishi hapo lazima wanufaike kwa hiyo mradi. Kwa hivyo ikifika mambo ya ulemavu, walemavu, ikifika mambo ya wanawake, ikifika mambo ya vijana, mimi maoni yangu ni kwamba wakati hii mradi inaanza kwa counties tofauti tofauti, lazima wale wanaishi huko, walemavu wanaishi huko, vijana wanaishi huko, wamama wanaishi huko, wapewe ajira.
Kabisa.
Lazima kuwe na mwongozo.
Naam.
Na ningependa kusema kwamba hata hii housing project ni mtoto wa rais. Daktari Ruto, huo ni mtoto wake, lazima mkuze. Lakini lazima ajue ya kwamba kuna sehemu kuwe na mwongozo ya kwamba hii mradi itakuwa namna hivi. Kama ni ajira kupata, vijana watapewa kwa njia kama hii.
Naam.
Such that kama ni Nairobi, vijana wa Nairobi wapewe. Kama ni Nakuru, vijana wa Nakuru wapewe. Kama ni Kakamega, vivyo hivyo. Hata wamama iwe hivyo hivyo. Hata ikifika wakati wa walemavu pia hivyo hivyo. Wakati nilikuwa nasikia pia wale wanenaji wakiwa hapo wakizungumzia experiences walikuwa nayo.
Naam.
Kulikuwa na Jacqueline Wanjiru. Jacqueline Wanjiru naye alianza mwaka jana kwa mambo ya housing.
Naam.
Na yeye mwenyewe ni electrician na ana watu chini yake. Unaona kama mama, na nadhani hiyo ni jambo nzuri sana ya kwamba wamama pia wamepewa nafasi.
Sana.
Haya, kukakuwa pia na mwingine, kulikuwa na Jacqueline Wanjiru, kulikuwa na, najaribu kukumbuka wale walikuwa hapo, kulikuwa na Mary Wanjiku pia. Mary Wanjiku naye ni carpenter, yuko na watu chini yake. Jambo hilo ni nzuri sana, Khalid.
Naam.
Lakini kuna kitu ilikuwa inanigonga. Unaona hii mradi lazima ionyeshe the face of Kenya. Ya kwamba ningependa nitaka kusikia kuna Mary Wanjiku hapo, kuna Jane Ariviza hapo, kuna Amina nani hapo, kuna Musyoka hapo, kuna Makau hapo. Unanielewa? Sijui kama unanielewa. Nilikuwa nataka nione uso ya Kenya.
Nakufahamu vizuri.
Lakini wale waliwekwa hapo walikuwa wanaonyesha uso moja. Kuna, sisemi ya kwamba mimi nawaangalia kwa jicho mbaya, no. Kama kiongozi, unajua mimi nilikuwa kiongozi na ukishakuwa kiongozi utakuwa kiongozi kila wakati.
Naam. Kabisa.
Ile ningependa kusema kwamba wakati walikuwa nahojiwa, nilitaka kuona, nimeona Mary Wanjiru, nimeona Jane Musimbi, nimeona Chepto, eh?
Jacqueline Wanjiru, naam.
Nimeona Chebii, nimeona jina ya Kimasai, nimeona jina ya Kijaluo kwa mama, nimeona, so that ikifika wakati wa ajira iwe na hiyo uso ya Kenya. Hiyo ni muhimu sana. Na unajua kama kiongozi mimi nikizungumza, mimi ni mwalimu na lazima niseme waziwazi, sababu ukiwa na elimu na ukose kuzungumzia mambo yale uko nayo haitasaidia wengi.
Wakenya kwa jumla.
Kwa hivyo ningependa ya kwamba hii mradi, hata kama hii mradi inaendelea, ni mradi mzuri kama inapatia ajira, wacha ionyeshe sura ya Kenya. Kama ni wamama, wacha tuwe na wamama kutoka kabila hizi na hizi na hizi wanapata kazi. Isikuwe ya kwamba hawa watu unaona Nairobi ndio wataenda labda na train waende tena Garissa, waende kusimamia nyumba, watoke waende Isiolo kusimamia nyumba, watoke waende Kakamega kusimamia nyumba, watoke waende Nakuru. La asha. Hiyo sasa kukikuwa na mambo kama hayo itakuwa imeepuka mambo ya ajira ya kisawasawa kwa Wakenya.
Naam, kuna wale watu ambao wanaoishi katika maeneo ya mashinani kama walivyosema, ambao tayari washajenga nyumba zao ama vyumba vyao na sasa walikuwa na tetesi ya kwamba je, watanufaika vipi na nyumba hizi ambazo zimeanzishwa saa hizi na serikali, na wao wanasema ilmradi bado walikuwa washajenga nyumba zao hapo awali. Maoni yako?
Vile nilisikia wakizungumzia ya kwamba wale watu wako na payslip, wanafanya kazi wako na payslip, watakatwa 1.5% percent of their salary ili kunufaisha wale hawana nyumba, na hiyo ndio bottom up approach, ile wale wa chini wanasaidika kuja juu.
Naam.
Na hii ni concept imekuwa hata Amerika, hii ni concept imekuwa pia Britain, ni concept zimekuwa kila mahali pale.
Naam.
Wale wa chini hawana nyumba, the homeless, wanasaidiwa ili wawe na nyumba. Ningependa kusema kwamba kama mhadhiri, wakati wanafunzi wamemaliza masomo na wamehitimu, wakati wanaenda kugraduate, huwa desturi ya kwamba tunawaambia tumekuwa na nyinyi kwa miaka 4, miaka 5, sasa tunawarudisha kwa jamii zenyu, tunawarudisha kwa wazazi wenyu, tunawarudisha back to the society.
Naam.
Na wakati unarudishwa back to the society, kuna ile giving back to the society. Kuna mara nyingi tunafanya hivyo, na ningependa kusema hata mimi nimeona hata kule natoka, ile wakati nilikuwa bunge, na sio wakati nilikuwa bunge peke yake, hata sasa ile pesa ninapata kidogo, mimi huwa na support people in my community.
Naam. Naam.
Nitapata huyu mtoto hana fees, hana karo, ni mtoto msichana, najua kwamba mimi ni mama na najua kwamba asipopata masomo atahangaika. Mimi huwa natoa kwa ile kidogo napata kama mhadhiri, nasema nitamlipia fees.
Naam.
Na wakati nikipata pia kuna changamoto, boma fulani imekosa hii, mimi huwa napeana. Hata saa zingine nikilima mahindi, niko na shamba kidogo, lakini nagawana na wale hawana.
Naam.
That is giving back to the society. Ufika wakati kama umepata elimu, maisha hayo sio yako, it's about the society. Unaguza namna gani maisha ya mtu, unaguza namna gani?
Ya mtu, naam.
Na ndio kwa maana ningependa kusema kwamba huenda ikawa, nasema huenda ikawa Daktari Ruto kama msomi alichukua ile approach ya giving back to the society, na ningependa kusema kwamba hii mambo ya housing iko katika katiba 43 43 1, lakini hata kama iko kwa katiba kuitekeleza ni ngumu.
Naam.
Sasa ni hiyo kutekeleza ndio daktari ameanza, ile watu wajaelewa, inaleta changamoto, lakini ikifanywa usawasawa na watu wajue hii ndio mwelekeo, then wata appreciate, because mara nyingi naona ukipeana back to the society, many times nimeona nikifanya mambo mengi kwa society, nafanyia wale sio wa ukoo wangu, nafanyia wale sio watoto wangu, lakini una ile ndani yako unasema nataka kuguza mtu fulani, sababu Mungu akikubariki uko na masomo, hiyo masomo pia usaidie wale wajesoma, uweze kuwaelimisha, uweze kuwasaidia kuchambua chambua maneno ili waweze kuelewa.
Naam. Kabisa.
Hii ndio mwelekeo tunaenda mambo kama hayo.
Naam. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini kabla hatujaondoka nataka nikuulize tu swali hii moja ambao kwa kweli nataka uligusie vizuri. Unahisi swala hili la nyumba za gharama nafuu itabadilisha vipi taifa letu la Kenya ama itaweka vipi kwenye ramani ya Kenya?
Kwanza nikizungumzia mambo ya kuboresha, na mimi kama mtafiti Na mimi kama msomi, wakati mwingi naangalia hata kwa runinga, naona wale watu wanatoka Kibera, na naona hiyo Kibera is a big slum, na ukienda huko hata walemavu wana changamoto, utapata hata kupita kuna vigeti ndani ya ili wafike kule wanaishi ni ngumu.
Naam. Naam.
Utapata huko hakuna choo, watu wanaishi kwa manyumba ya mabati, na mabati itakuwa bati moja mbili, karibu bati sita. Kwa hivyo kama tunaweza, yeye mwanzilishi daktari nilisikia akisema Ruto ya kwamba aim yake ni ku make sure there is no slum in Kibera. Kwa hivyo kama taifa, kama tutakuwa na slum, itakuwa imeboresha Wakenya ya kwamba tumekuwa counted kama zile nchi hazina slums, na najua kama ni hivyo approach itakuwa, then itakuwa sawa, lakini kuna sababu ya kuwa na mwongozo, sababu ya hii housing project. Sababu kama hakuna mwongozo kutakuwa na watu kufanya vitu havieleweki, like for example corruption. Lazima kuwe na mwongozo ili kusikuwe na corruption. Nilikuwa namsikiza akiulizwa atafanya nini ili kusikuwe na corruption, na nilisikia akisema na alirudia mara tatu, nakumbuka, integrity, integrity, integrity. Sasa kama alirudia hivyo, yeye kama rais ajue ya kwamba anawajibika, lazima aambie Wakenya iko namna gani, lazima aambie Wakenya fedha zilienda namna hii na hivi na hivi, kuwa na ile kitu inaitwa transparency ili Wakenya waweze kujua hii ndio mwelekeo serikali inachukua.
Naam. Asante sana Daktari Gertrude Musuruve kwa muda wako. Ningependa tuzidi kuendelea na mahojiano, lakini muda umetupa kisogo. Naona tayari mwenzangu Jackie Wambiru tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mtazamaji, huyo alikuwa Gertrude Musuruve ambaye pia alikuwa seneta mteule na sasa hivi ni mhadhiri katika chuo kikuu cha JKUAT ama ukipenda Jomo Kenyatta University, akitusaidia tu kufafanua na kudadafua swala nzima la nyumba za gharama nafuu. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kulitamatisha kipindi hii cha Tamrini. Nasema shukrani za dhati kwa walio wote waliofanikisha taarifa hizi ama kipindi hii ukipenda. Nasema shukrani za dhati wewe mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Khalid Abdullahi. Lucy Maura amenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Kwa heri.